Pamoja ni kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Ni kutoka ndani ya jengo hili, kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Nyerere ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, ambapo historia imekwenda kuandikwa kwa mara ya kwanza, jumla ya mikataba minne ya uwekezaji katika miundombinu ya utalii katika maeneo mbalimbali ambayo yanasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA inawekwa saini baina ya wawekezaji hawa na taasisi hii muhimu katika uhifadhi wa wanyamapori ambao wapo nje ya maeneo ya hifadhi za taifa.
Hatua hii ya utiaji saini inakamilisha taratibu mbalimbali zinazofuata ikiwa ni pamoja na kutangaza kwa umma maeneo hayo, kualika watu, taasisi na makampuni mbalimbali ya kuwekeza katika maeneo yetu. Tathmini ya maombi yaliyowasilishwa, majadiliano na upekuzi wa rasimu za mikataba husika kwa mujibu wa sheria ya imefanyika. Hivyo wawekezaji hawa wamekidhi vigezo vyote vilivyowekwa.
Kama tunavyojua, tuna upungufu wa vitanda vya kulaza wageni kwenye maeneo mengi ya sekta hii ya utalii hapa nchini, na tulivyoona fursa hii ya Makuyuni Wildlife Park kuwa ipo, kama kampuni ya Kitanzania tumeona tuchukue nafasi na kuwahi kuingia mkataba au kuomba eneo hilo na kuingia mkataba na TAWA kwa ajili ya ujenzi wa tented camp, luxury tented camp 5 eneo la Makuyuni Wildlife Park. Kazi ambayo tunategemea kuianza mara moja baada ya kusaini mkataba huu leo hii.
Meja Jenerali Hamisi Semfuko ni mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA.
Huu ni uwekezaji ambao unaonyesha kwamba TAWA tunayo mifumo mingi ya utalii, sio tu uwindaji. Napenda vile vile kutumia nafasi hii kuipongeza management ya TAWA kwa jitihada kubwa iliyofanya kufanikisha uwekezaji huu, na ningependa nichukue nafasi hii adhimu kuwashukuru sana wawekezaji wetu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.